Tuko hapa katika maonyesho ya Nanenane mwaka 2025. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi ni kwa namna gani serikali inafanya ufuatiliaji wa shughuli zake zote. Tunatoa elimu kwa wananchi juu ya ufuatiliaji wa maeneo yafuatayo. Tunatoa elimu kwa wananchi juu ya ufuatiliaji wa miradi, ufuatiliaji wa sera mbalimbali za nchi yetu, ufuatiliaji wa mipango mbalimbali ya bajeti na mipango mingine yoyote ile ya serikali, ufuatiliaji wa mikakati mbalimbali ya serikali, ni jinsi gani mikakati hiyo inafanyiwa ufuatiliaji na inafanyiwa tathmini. Lakini tunafanya ufuatiliaji kwenye maeneo yapi hasa? Tunafanya ufuatiliaji kwenye wizara zote, lakini taasisi zote za serikali, mikoa yote na kwenye halmashauri zote. Na lengo kubwa la kufanya ufuatiliaji huu ni kumfanya mtumishi wa umma aweze kuwajibika katika eneo lake la kazi, ili mwisho wa siku serikali yetu iweze kufikia lengo iliyojiwekea, angalau kule kwenye dira ya taifa ya Tanzania ya mwaka 2050 tuweze kufikia malengo yake. Ina maana kila mtu, kila mtumishi wa umma akiwajibika katika eneo lake la kazi, tutafikia dira ile, malengo ya dira ile bila wasiwasi wowote. Sambamba na kutoa elimu kwa umma juu ya ufuatiliaji na tathmini, lakini tunawakaribisha wananchi wote katika kongamano la ufuatiliaji na tathmini ambalo hufanyika kila mwaka, na mwaka huu 2025 litafanyikia jijini Mwanza tarehe 10 mpaka tarehe 13 Septemba. Kwa tunawakaribisha wananchi wote waje wajifunze mambo jinsi gani serikali inafanya ufuatiliaji wake, na mafunzo hayo yatatolewa na watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana.